E bwana, nipo na kiungo Frank Domayo Chumvi, nyota wa kimataifa wa Tanzania ambaye yupo Namungo. Bwana Chumvi, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawaida shehe wangu.
Habari za siku nyingi.
Na namshukuru Mungu.
Hebu tupe story kwanza za Ruangwa na vitongoji vyake na Nganga na mitaa hiyo.
Story mimi naweza nikasema kwamba mimi naijua Ruangwa tu peke yake, kwa sababu mimi sio mzaliwa wa kule na ndo mara ya kwanza kucheza kule. Naweza nikasema kwamba najua pale ninapoishi tu. Hiyo vijiji sijui mjini, uwanjani, labda sehemu za karibu karibu pale basi.
Karibu mjini.
Yes.
Karibu mjini.
Karibu mjini.
Sawa bwana, mnakwenda kucheza na Simba katika mchezo wenu unaofuata baada ya kutoka mkoani Singida. Pole kwa matokeo ambayo mliyapata katika mchezo ule, lakini maandalizi yenu kuelekea mchezo huu sasa dhidi ya Simba yapoje?
Asante sana. Naweza nikasema kwamba Singida ishapita, nao tunajiandaa mechi ya Simba. Naweza nikasema kwamba maandalizi kiujumla yako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani mechi itakuwa ni ngumu kama unavyojua kucheza na timu kubwa mechi zinakuwa ni ngumu. Sisi kama wachezaji pamoja na technical bench tumejiandaa vizuri. Nadhani tutafanya lile la umuhimu linalotakiwa kufanyika kulingana na mechi jinsi ilivyo, kuweza kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye hiyo mechi. Ingawa najua mechi itakuwa ni ngumu kulingana na wapinzani tunakutana nao, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kufanya vizuri hiyo mechi.
Sawa, Simba wana rekodi bora sana kwenye uwanja wao wa nyumbani ambao ni huu uwanja wa KMC Complex. Wamecheza michezo mitano, wameshinda mechi 4, wakadraw mchezo mmoja, hawajapoteza. Pengine hii inawapa taswira gani sasa kuelekea katika mchezo huu ambao nyie mtakuwa ugenini?
Kama nilivyokuambia kwamba mechi itakuwa ni ngumu na ugumu pia unakuja kwa staili hiyo kwamba wakiwa nyumbani wanakuwa na matokeo mazuri pamoja na muunganiko mzuri. Ndio maana nikasema mwanzo kwamba sisi tutafanya kile la linalotakiwa kufanyika uwanjani, kujitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kufanya vizuri, kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mechi kulingana na maelekezo ya walimu wetu wanaotupa, na pia utimamu wa mwili lazima uwe vizuri, kwa sababu ukicheza na timu zile lazima uwe vizuri kiakili pamoja na mwili, kwa sababu ukicheza na timu zozote kubwa contact zinakuwa nyingi, pia uwanjani fitness, yani unatumia sana nguvu. Naweza nikasema kwamba tumejiandaa kwa yote kuhakikisha tunaipambania timu yetu kuweka kwenye nafasi nzuri.
Domayo amedumu kwenye mpira kwa muda mrefu tangu alipokuwa Yanga, akaenda Azam na sasa yupo Namungo, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye timu zote ambazo amepita. Siri ya kudumu kwenye ubora kwa muda mrefu ni nini?
Kwanza kabisa lazima mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji alichokupa, kwa sababu kama unavyosema kila timu unavyoenda unakutana na wachezaji, lakini Mwenyezi Mungu anakusaidia, unaonyesha kipaji chako kutoka mazoezini na kocha anakuona, anaweza kukupa nafasi. Hilo ndo kubwa zaidi, lakini pia mazoezi pia nao lazima ufanye mazoezi kwa ukubwa ile, yes, kwa ukubwa ile kulingana na kujituma. Naweza kusema lazima ujitume kuhakikisha unafanya vizuri, kwa sababu makocha wengi huwaga wanaangalia mazoezini. Kwa hiyo ukifanya vizuri mazoezini, kocha akikuelekeza, ukimsoma kocha anataka nini na wewe ukifanya kile ambacho anataka lazima akupende. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hiyo ni siri pia mojawapo. Naweza nikasema kwamba wachezaji wengi mazoezini huwaga wanachukulia kama sehemu ambayo nafanya mazoezi tu basi. Lakini pia unaweza ukamwini kocha hapo hapo mazoezini kwamba kile anachosema unamsikiza kwa makini na wewe unafanya vile anavyotaka, kwa sababu yule ndo boss, naweza nikasema kwamba kwa wakati huo. Kwa hiyo ina maana ukimfurahisha yeye atakupa nafasi, na pia kumuomba Mwenyezi Mungu upate bahati ya kucheza mechi mwanzo hadi mwisho, pia na kucheza kwa ule usahihi. Naweza nikasema kwamba unaweza ukacheza mechi pia usicheze kwa usahihi. Kwa hiyo pia lazima umuombe Mungu uweze kucheza mechi kwa usahihi. Yes.
Sawa, bwana Domayo, kuna mtu mmoja hivi nilishawahi kukutana naye akaniambia kwamba kipindi hicho ulikuwa Young Africans, ilikuwa ni mwaka 2013 14 hapo kabla hujaondoka kwenda Azam. Akaniambia ukitaka kuona mchezo mtazame Frank Domayo akiwa anacheza, lakini Frank Domayo huwezi kumuona akiwa mchezoni, lakini kila kocha anayekuja anampanga anaanza. Hii maneno kama yanakupa yana taswira gani ama unaweza ukatolea maoni gani?
Ndio maana ninavyokuambia, nilivyosema mwanzo kwamba mchezaji yoyote lazima ufuate yale maelekezo ya bosi wako ambao ndio kocha. Yaani ukiwa uwanjani lazima ufuate yale maelekezo ya kocha ili uweze Kwa sababu kocha anakuwa na plani zake. Kwa hiyo lazima uingie kwenye plani ya mwalimu. Kuna mtazamo tofauti, mshabiki anaweza kakaa nje akaona yule mbona kama hana msaada, lakini kocha akaona msaada wako uwanjani. Kwa hiyo kikubwa kwamba ucheze kulingana na matakwa ya mwalimu wako anavyokuelekeza, pia na kuongezea vya ziada ambayo unaweza kuisaidia timu. Kwa sababu siku zote mnacheza mechi ili uweze kufanya vizuri, kuweza kupata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo lazima ucheze kulingana na plani, pia ukiona kama kuna kitu cha kukiongezea lazima ukiongezea. Wachezaji wengi huwaga wanapenda kujifurahisha wao. So wengi, yani baadhi ya wachezaji wanapenda kujifurahisha wao kulingana na jinsi mpira unavyoelekea sasa hivi, mechi zinaonyeshwa nyingi, umeona watu wengi wafuatiliaji wanafuatilia mechi. Kwa hiyo kuna mchezaji mwingine unaweza kumuona kwa staili hiyo kwamba muda wote anataka kuonekana. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akacheza kwa kiwango hiko, mwingine akacheza kulingana na matakwa ya mwalimu. Ya yote, lakini mkiunganisha kulingana na vipaji vyenu, mwingine anaweza akasaidia timu kwa staili hiyo, mwingine anasaidia timu kwa staili nyingine. Yes.
Sawa, ni staili ipi ambayo huwa unapenda kucheza Frank Domayo, ama ni nafasi ipi ambayo unapenda kucheza sana, central attacking midfielder au central defensive midfielder?
Mpira wa sasa hivi ujue hizo nafasi zote ni kwa kama unacheza kwa wakati mmoja. Ukiangalia yani mpira sasa hivi umebadilika, huwezi kusema mimi namba 6 tu au mimi nacheza tu namba 8. Mimi namba 10 tu, yani hiyo sasa hivi hamna. Ukiangalia sasa hivi mpira umebadilika. Kwa hiyo midfield yoyote ana uwezo wa kucheza hizo nafasi zote tatu. Sasa inatokea tu kulingana na mwalimu mwenyewe anataka kuweke akutumie kwenye nafasi gani. Kama unaamua kukutumia labda kuna unakaa holding wawili, wewe unakuwa una push mmoja na baki, pia anaweza akakutumia kwa staili hiyo, au ukawa namba 10, ukawa unarudi mwingine ana push. Kwa hiyo inaweza akasema kwamba inategemea tu na mwalimu mwenyewe anavyokuona mazoezini, anaweza akasema bwana huyu mtu fulani kimweka sehemu fulani anaweza akafiti. Ukiwa kama mchezaji huwezi kusema kwamba mimi napenda nafasi hii. Unaweza ukasema unapenda ile nafasi ukaenda sehemu nyingine ukakutana na mtu ambaye anacheza ile nafasi yuko vizuri. Kwa hiyo lazima ucheze nafasi nyingine. Naweza nikasema kwamba inategemea na mwalimu kuchezesha nafasi gani. Yes.
Bwana, kuna watu ambao huwa wanaamini kwamba mchezaji akitoka Yanga akatoka Simba akaenda timu nyingine tofauti na hizo mbili ni kwamba hawezi kufanikiwa akiwa na timu hizo. Wewe unaweza ukawajibu vipi watu wa aina hiyo?
Kufanikiwa kivipi yani?
Yaani kufanikiwa kwenye soka, kwa sababu wanaamini kwamba mchezaji akitoka Simba au Yanga akienda timu nyingine anaenda kupotea.
Hapana. Mbona kuna wachezaji sasa hivi, afu mpira wa sasa hivi unajua umebadilika sana. Yaani ukiangalia miaka ya nyuma na sasa hivi tofauti. Yaani sasa hivi kila timu inajitahidi kuwahudumia wachezaji kama ilivyokuwa timu hizi zingine kubwa zozote. Utofauti unakuja tu ni hiyo, kwa sababu hizi timu zina washabiki wengi, zina mafansi wengi, mechi zao zinafuatiliwa sana. Ndio tofauti, yani pressure matokeo, lakini pia wana ubora hivyo wa kulipa wachezaji kwa mishahara mikubwa hivyo na mazingira mazuri kila kitu. Lakini hizi timu zingine nazo haziwezi kufikia kule hizo timu hizo kubwa, lakini pia nao sio kama zamani kwamba bwana ukienda timu fulani ndo basi hata maisha yako huwezi kunini. Hapana. Sasa hivi timu nyingi zinajitahidi kulingana na timu nyingi zinawadhamini kama unavyojua, zinalipa, yani zinafanya jitihada zote kuweza kuiweka kwenye timu ili timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tofauti wake kwamba ile timu tu zina washabiki wengi hivyo, lakini na mazingira pia nao mazuri, lakini huku pia mazingira yao sasa hivi tofauti na zamani. Yes.
Sawa, ni mechi ipi ambayo unaikumbuka zaidi tangu umeanza kucheza mpira mpaka hivi sasa?
Mechi ziko nyingi bosi, yaani ukisema ukumbuke zote itakuwa uongo, lakini mechi nyingi kama ulivyotoka kusema mwanzo, mimi huwaga najitahidi kila mechi niweze kucheza vizuri na kufanya vizuri kwanza, kwa sababu kila mchezaji unaingia kwenye mechi, kwanza binafsi ucheze vizuri, pili matokeo uweze timu yako iweze kusaidia kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho kwamba hata kama timu haijapata matokeo, lakini wewe mwenyewe lazima ile nini ya kwanza lazima ucheze vizuri, hata kama baadaye hujaisaidia timu, lakini timu haijapata matokeo, lakini pia mwenyewe umefanya vizuri. Kwa hiyo ndio hilo kikubwa kwa waga naangalia sana kwenye hiyo engo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila mechi ninazocheza najitahidi kuwa kwenye kiwango kizuri.
Sawa, msimu huu Namungo hamjaanza vizuri sana kama ambavyo malengo na matarajio yenu yalikuwa. Labda unawaambia nini sasa mashabiki wa Namungo ambao wamekuwa wakiwaunga mkono kwenye hali zote?
Kwa washabiki wa Namungo naweza nikasema kwamba wasikate tamaa, ligi ndo bado inaanza. Ukilinganisha timu zingine kama sisi tuna pointi 6 naweza ulivyosema. Hizo 6 tumezipata, tumeshinda mechi 2. Yes, na maana kuna timu zingine hazijashinda hadi sasa hivi. Kuna zingine hazijafika hizo pointi 6.
Kwa hiyo sio kwamba tumeanza vibaya, ila tu kama tumeteleza, naweza nikasema kwamba kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee kutuombea ili kuhakikisha timu yao tunaifikisha ile sehemu ambayo malengo yetu tumejiwekea. Kama timu tuna malengo na washabiki pia wanapenda furaha, kwa hiyo wasikate tamaa. Mpira ndio kwa hivyo una matokeo mengi, kwa hiyo naweza nikasema kwamba wasikate tamaa, waendelee kutuombea. Ligi ndio kwanza inaanza. Kwa hiyo utofauti tu kwamba ligi sasa hivi ni ngumu, kwa hiyo sisi kama wachezaji tunalitambua hilo, ina maana tutahakikisha tunafanya vizuri ili kuweza kupata pointi. Yes.
Nani role model wako kwenye mpira? Kwa sababu kuna viungo wengi sana wazuri duniani ambao unawafuatilia na unawafahamu. Nani ambaye huwa anakuinspire sana au alikuwa anakuinspire
Wa Ulaya au?
duniani kwa ujumla?
Viungo viko vingi shehe wangu, ukisema hapo uvihitaji hapa. Viungo vingi.
Unapata kigumizi.
Kwa sababu wengi ni wazuri ukifuatilia. Kuna mwingine labda ni mzuri kwenye kufunga, mwingine labda ni mzuri kwenye kukaba, mwingine mzuri kwenye pasi, mwingine. Kwa hiyo unaangalia kila, yani cha umuhimu waga mimi napenda kufuatilia kwenye eneo langu. Kila nikiangalia mechi naangalia kwenye eneo langu mtu ana kitu gani cha ziada ambapo mimi naweza nikakichukua. Ile ndio kikubwa kwamba mchezaji yoyote hata kama timu tu hizi za kawaida, waga nikiangalia naangalia kwenye eneo langu. Ina maana yeye kuhakikisha kwamba unaweza kuongeza kitu fulani au kupunguza kitu fulani. Yes.
Sawa, Bwana Domayo, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie kila laheri katika michezo ijayo, lakini pia katika kufikia malengo yako.
Asante sana.
Sawa, unawaambia nini watazamaji wa Bwigane TV?
Waendelee kufuatilia kwa sababu waga waandishi wa habari waga mnapeleka habari ni kama unavyojua. Hapa naongea hapa lakini watu wengi watakuja kuiona. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mna umuhimu wake kwenye michezo. Kama nilivyosema mwanzo, unajua sasa hivi ligi inafuatiliwa sana kulingana, yaani watu wengi wanaifuatilia kwa sababu yenu nyie waandishi wa habari pamoja na Azam TV. Kwa sababu mtu mwingine hawezi kuja uwanjani, kwa hiyo anafuatilia kupitia runinga, mtu mwingine ana simu anafuatilia matukio hayo. Naweza nikasema kwamba mnafanya kazi nzuri.
Shukran sana na kila laheri.
Asante sana.
Wapelekee salamu Bwana Ruangwa.
Sawa sawa.